Yes, mwanamichezo ni rasmi, Pyramids wamerudi rasmi uwanjani kwa ajili ya msimu mpya wa 2023 2024 na King Fiston Kalala Mayele. Juzi aliposti picha zake akiwa airport Tanzania akiondoka kuelekea Misri na amefika tayari, ameshajiunga na timu na kuanza mazoezi yake rasmi, ikiwa siku yake ya kwanza akitambulishwa kwa wachezaji wenzake na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya Pyramids. Tayari King Fiston alianza kazi na waajiri wake hao wapya, ikiwa Pyramids wamefanya usajili mkubwa sana msimu huu na wamepania kufanya vyema msimu wa CAF Champions League kwa mwaka 2023 2024. Pyramids kwa msimu uliopita ndio waliondoa utawala wa Zamalek kwa kumaliza nafasi ya pili, hivyo kujipatia tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo watakwenda kukutana na vigogo wa Young Africa Simba Sport ambao ni wekundu wa Msimbazi katika ligi hiyo ya mabingwa. Huenda akakutana katika makundi iwapo timu zote zitafanikiwa kufuzu kwenda kucheza hatua hiyo ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, au huenda wakakutana hata kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali na hata fainali, iwapo timu zote zitafanikiwa kuweza kufikia hatua hizo kulingana na ubora na vikosi ambavyo wamefanya. Fiston Kalala Mayele imesemekana katika mazoezi yake tu ya mwanzo ameonyesha mwanga mkubwa wa kupata nafasi kwenye klabu ya Pyramids, kwa maana amewatesa sana mabeki wa klabu ya Pyramids, amewasumbua sana. Kutokeni ikumbuka, Fiston alikuwa anafanya mazoezi binafsi wakati yupo Tanzania akiwa chini ya mwalimu aliyekuwa akimlipa na kumfanyisha mazoezi yake binafsi.